Mvua ndio hii imenyesha, badala ya kwenda kurusha mawe kwa street, enda kwa shamba na ulime. In the next 4, 3 months, mimea itakuwa imekuwa na will be harvesting, na tukifanya proper harvest then we'll have our cost of living or cost ya maize flour na hizo products ya maize ikienda chini, na hiyo ndio one of the ways ya ku make sure maisha yetu, gharama na maisha yetu cost of living imekuja chini. Na tulikuwa part of people ambao wamepitisha budget ya kuhakikisha ya kuwa we subsidize on the production. But tuliweka kwa supplementary ambayo tumepitia juzi juzi, tumeweka 20 billion ili tuweze kununua fertilizer, seedlings, certified seedlings, na hizo mambo zingine, na seeds kwa farmers wetu. Sijapata ripoti ya kuwa hii fertilizer iko na hitilafu, lakini fertilizer yenyewe imeletwa na iko. Hata jana nimepata message because hata mimi nilikuwa nimeregister, nikapata message ya kuwa nimepata voucher na niende ni collect fertilizer yangu within 10 days kwa the nearest depot. So fertilizer iko.